Somo letu linahusu mambo matatu ambayo shetani anayawinda. Na leo tunakwenda kusafisha nyayo au miguu. Kuna mambo matatu ambayo shetani anayawinda, na leo tutakwenda kuombea moja miongoni mwa watatu. Tutaanza na hilo moja. Cha kwanza ni ardhi, lakini cha pili ni masikio, na cha tatu ni nyayo za miguu. Kitabu cha Amos 3 na ule mstari wa 11 mpaka wa 12, Biblia inasema Amos 3:11 mpaka 12. Basi haya ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Mstari wa 12. Haya ndiyo asemayo Bwana, kama vile mchungaji apokonywavyo kinywani mwa simba miguu miwili, yani nyayo, au kipande cha sikio, ndivyo watakavyopokonywa wana wa Israeli wakao Samaria katika pembe ya Semedari na juu ya mito ya baridi ya kitanda. Kuna mambo matatu ambayo tumeyaona kwenye kitabu cha Amos, shetani anayawinda. Mahali kokote kwenye Biblia unakokuta wameandika nchi, inamaanisha ardhi. Bwana asifiwe sana. Lakini kwenye ardhi ndiko shetani anatafuta kuwekeza ufalme wao. Kwenye ardhi mnakopita. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana watu wengi, asilimia kubwa, wakienda kwa mganga utasikia anamwambia, wewe walikuibia nyayo, wewe walichukua mchanga ule udongo ulikokanyaga. Kwa nini? Kwenye ardhi shetani ndiko anakowekeza vitu vyake. Na ndio maana ukisoma Zaburi ya 56 mstari wa 6 anasema, hukutanika, hujificha, usiangalia nyayo zangu, na kuwa wameniotea nafsi yangu. Kwa hiyo wanachukua nyayo zako, I mean shetani anakamata nafsi yako kupitia kwenye nyayo. Na ndio maana leo hii tunakwenda kurudisha nyayo zako zilizochukuliwa katika jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Mungu alipoita watu kuwapa wajibu, cha kwanza alichokifanya ni kusafisha miguu yao. Alipoitwa Musa alimwambia vua viatu ili asafishe miguu yake, maana anakokwenda anakwenda kupatawala, anakwenda kupamiliki. Tumeshindwa kumiliki sehemu Mungu alizotupa kwa sababu nyayo zetu ziliibiwa. Kwenye ardhi tunakokwenda hatujapamiliki kwa sababu hatujafika kupatawala. Unaweza kuwa nyumbani kwako ni kwako kimwili, lakini kiroho sio pa kwako. Ndio maana wengi mnataka kukimbia nyumba. Haleluya. Mwambie jirani yako hakuna kukimbia nyumba leo. Mwambie tena hakuna kukimbia nyumba. Sema tena hakuna kukimbia nyumba. Na ndio maana wachawi na waganga wakitaka kukumaliza wanasema chukua nyayo zake. Pale alipokanyaga, pale ulipokanyaga ndiko wanakokufungia, wanasema chukua nyayo zake. Ayubu 33 mstari wa 11 anasema unitia nguvu katika mikatale na mapito yangu yote huyapeleleza. Shetani kazi yake ni kupeleleza kila unakopita. Kila unapokanyaga shetani anakufuatilia. Kila unakokwenda shetani anakufuatilia. Leo natangaza kama nabii, yoyote anayefuatilia maisha yako anakwenda kutosa kwenye maji katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Bwana wakati anatuumba aliweka nguvu kwenye nyayo. Shetani alipojua kwenye nyayo kuna nguvu, akaanza kuwinda nyayo zetu. Na ndio maana tunamkanyaga shetani. Hatumkanyagi shetani kwa kutumia tumbo, hatumkanyagi shetani kwa kutumia kichwa, hatumkanyagi shetani kwa kutumia hela.
Tunamkanyaga shetani kwa kutumia miguu. Ukisoma Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Tunakwenda kuwakanyaga jioni ya leo kutumia miguu yetu walioturoga. Tunakwenda kuwakanyaga wale walioroga maisha yako leo, wanakwenda kukanyaga katika jina la Yesu. Nyoka anawakilisha shetani, nge anawakilisha mapepo. Wako watu walipokuwa wanapita mara wakavuka vitu, miguu ikaanza kuvimba. Wako watu walipita mahara fulani, miguu yao ikaanza kuingia vitu. Magonjwa mengi wanayapitisha kupitia kwenye nyayo. Bwana asifiwe sana. Nyosha mkono wako tena, sema kuanzia leo kila mchawi au mganga aliyeiba nyota yangu kupitia nyayo, leo anatoka, leo anatoka, leo anatoka kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Yoshua 1:3 anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Kumiliki na kutawala kuko kwenye nyayo zako. Wana wa Israeli waliambiwa nenda mkamiliki Kanani. Wao walipokwenda wakakanyaga kaeneo kadogo. Leo hii wanagombana kurudisha, muda umeshapita. Bwana akikwambia kanyaga mahali patawale, maana yake hilo eneo Mungu amekupa. Nyumbani kwako hapa, nyumbani kwako panatawaliwa na mapepo kwa sababu hujaelewa ulichobebesha kwenye miguu. Nyumbani kwako wanatembelea wachawi usiku kwa sababu haujajua ulichobeba kwenye miguu. Kwenye duka lako wanakuja watu wasiofaa, wanafunga duka lako kwa sababu hujajua ulichobeba kwenye miguu. Kama inavyosema kwenye kitabu cha Efeso 5, Efeso 6 mstari wa 15, leo kwamba tutafungiwa utayari. Leo natamka neno la kinabii, ufungiwe utayari kwenye miguu yako, uende wakanyage wachawi na waganga waliokuwa wanaharibu maisha yako. Weka vigeregere kwa Bwana aliye hai. Haleluya! Yuko mama mmoja alikuwa anasumbuliwa nyumbani, leo unakwenda kumkanyaga huyo mtu anayekusumbua. Leo unakwenda kumkanyaga. Yuko mchawi alikuwa anakuja kwenye nyumba yako, anapita kwenye mashamba yako kuyaroga. Leo utakapokanyaga watakwenda wote kuanguka kwa jina la Yesu. Haleluya! Shetani akijua unakokwenda kukanyaga ni pa kwako, atakwenda kuiba nyayo zako. Ndio maana wengi mko hapa, lakini mchanga wa nyayo zenu uko kwa waganga. Ndio maana unakuta kitu kiliingilia kwenye kisigino kikaenda mpaka kwenye moyo, sasa moyo umetanuka. Kitu kiliingilia kwenye mguu kikaenda mpaka kwenye tumbo, sasa angalia kwenye tumbo lako, wamekwambia maini, kizazi, kuna uvimbe. Kitu kiliingilia kwenye mguu kikaingia mpaka mabegani, angalia umeenda hospitali, wamekwambia kwamba mgongo wako umeanza kuwa na kireki. Leo nataka nitamke, tutakapokwenda kunawa maji kwenye nyayo, hakuna uchawi utakaobaki kwenye nyayo zako, kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Popote utakapokanyaga ndoko mwisho wako. Amen, amen. Wachawi wanatawala shamba lako kwa sababu kwenye miguu yako hujajua ulichobeba. Nyosha mguu wako unayenisikiliza. Nyosha mguu wako unayenisikiliza. Sema, kwenye miguu yangu kuanzia leo, nguvu ya kumiliki anza kufanya kazi kwa jina la Yesu. Anza kufanya kazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 27, tuliambiwa maadui pa kuwaweka. Hatukuambiwa kuwaweka kwenye kwapa, hatukuambiwa kuwaweka kwenye kichwa.
Hatukuambiwa kuwaweka kwenye moyo. Weka adui yako kwenye moyo. Kila siku unatembea unamuongea anayekufanyia mabaya. Ndugu amekufanyia mabaya, unaweka moyoni. Mume amekufanyia mabaya, unaweka moyoni. Ukoo unakufanyia mabaya, unaweka moyoni. Wajirani wanakufanyia mabaya, unaweka moyoni. Wakorintho wa kwanza 15:27 tumeambia maadui zetu watakaa chini ya miguu yetu. Leo ninamweka adui yako chini ya miguu yako. Ninamweka adui yako chini ya miguu yako. Weka makofi kwa Bwana aliye hai. Wacha kubeba adui yako kwenye moyo, utaumiza moyo wako. Tumeambiwa kuwaweka chini ya miguu. Yuko mtu mmoja ananisikiliza kule nyuma, adui alikuwa anasambaza maneno, leo anakwenda kufyata mkia kwenye miguu yako kwa jina la Yesu. Anakwenda kufyata mkia. Weka makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kama unakokaa hapakupi amani, inategemea na hali ya mtu yule anayekaa pale amemiliki kiasi gani. Kama lile eneo umelimiliki, hakija mchawi lazima kwanza aombe ruhusa. Kama hilo eneo umelimiliki, hakija mbaya lazima aulize hapa ni kwa nani. Na ndio maana leo unatangaza kuanzia mashariki mwa shamba lako kwenda mpaka magharibi, kama kuna nguvu ya kichawi ilikuwa inasumbua maisha yako, leo inakwenda kusalimu amri kwa jina la Yesu. Leo wanakwenda kusalimu amri. Piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumechoka wapendwa, tukiwa nyumbani tunashindwa kusoma Biblia, kumbe kuna roho walilimilikisha. Tukiwa nyumbani tunashindwa kuomba, kumbe kuna roho. Tukiwa nyumbani hatui na nguvu ya maombi, tukienda mjini tunakuwa na nguvu ya maombi, tukirudi nyumbani hakuna maombi. Ni kwa sababu kuna nguvu inayomiliki. Leo ukikanyaga leo inakwenda kukimbia kwa jina la Yesu, inakwenda kukimbia kwa jina la Yesu, inakwenda kukimbia. Amen. Amen. Alisema kokote mtakapokanyaga, ninakanyaga nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Ninakanyaga kwenye shamba lako kwa jina la Yesu. Ukikanyaga leo kwenye shamba lako, wachawi watakimbia. Thank you Jesus. Wangapi wako tayari kusafisha nyayo? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ninajua leo tuna kazi kubwa ya kuosha miguu. Nimeyaombea maji na kila mmoja amejiandaa kupita hapa. Ndio maana Roho aliniambia anza kwa kuwaombea. Nikapita pita kwanza kuwaombea. Bwana asifiwe sana. Ukifika unavua viatu alafu ninamwagia mguu wako yale maji. Kila mmoja nitamwaga kwenye nyayo zake. Bwana asifiwe sana. Nitamwaga kwenye nyayo zake. Nyayo zako. Mwambie jirani yako, andaa nyayo zako. Mwambie tena. Mwambie tena. Sikiliza. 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 Tutaongozwa na hili neno. Ezekiel 36 mstari wa 25. Sikiliza. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, mtatakaswa na uchafu wenu wote. Nitawapa moyo mpya. Bwana anakwenda kukupa kutawala tena. Maji utakaonyunyizwa ni kuondoa uchafu uliowekewa kwenye miguu yako. Ulikuwa utawali hauwezi kumiliki, sasa unakwenda kumiliki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nyosha mkono wako, sema Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba toba. Ulinipa kumiliki ila nikashindwa. Leo hii ninaanza upya. Umeniambia miguu yangu itatakaswa na kwenda kupewa moyo mpya katika damu ya Yesu.
Nyayo zangu zinakwenda kutakaswa. Naenda kuanza upya. Na kwenda kupatawala. Na kwenda kuteka. Na kwenda kutawala upya nyumba yangu inayomilikiwa na nguvu za giza. Leo nitakapokanyaga hizo nguvu za giza zinakwenda kupotea. Leo nitakapokanyaga hiyo nguvu ya uchawi inakwenda kupotea. Leo nitakapokanyaga hiyo nguvu ya kuzimu inakwenda kupotea. Walinikamata nyayo, wakaiba nyayo zangu, leo zinakwenda kurudi katika jina la Yesu. Na kwenda kurudishiwa kumiliki, na kwenda kurudishiwa kutawala katika jina la Yesu. Kama nyumbani kwangu wamemiliki wachawi, kama nyumbani kwangu panamilikiwa na magonjwa, kama nyumbani kwangu panamilikiwa na mapepo, nikiingia amani nakosa, siwezi hata kusali. Leo hii nitakapotakaswa kwa maji yaliyotoka ubavuni mwa Yesu, kwa jina la Yesu, miguu yangu itarudishiwa kumiliki kwenye nyumba yangu, kwenye mashamba yangu, kwenye kazi yangu. Kuanzia leo hawatatuma vichomi vikaingia kwenye miguu yangu, hawatatuma misumari ikaingia kwenye miguu yangu. E Baba, e Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi sio tairi la gari kwamba kila msumari ukikanyaga lazima uingie. Mimi nimepewa mamlaka kwenye miguu yangu kuharibu misumari katika jina la Yesu. Ndio maana nimeambiwa nitakanyaga pepo, pepo la aina yoyote ulia unanikanyaga, uliyekuwa unanikanyaga, sasa ninakukanyaga. Nenda kwenye maombi, kanyaga waliokukanyaga, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Wewe unajua kuna mtu anakusema vibaya, anatumia maneno ya kanyage. Ni muda wa kukanyaga, ni muda wa kukanyaga. Wako wanaoongea mabaya, wako wanaonena mabaya, wako wanaoongea mabaya, ni muda wa kukanyaga. Kanyaga mama, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga, kanyaga mapepo yaliyokaa kwenye mlango, yanayokaa nyumbani kwako, kanyaga, kanyaga, usiogope, kanyaga kwa damu ya Yesu. Kanyaga mama, kanyaga rabababababa, kanyaga baba, kwa damu ya Yesu, kanyaga, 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 kanyaga. Walitega kamba, walitega fimbo, uliruka fimbo, uliruka kamba, uliruka madawa, yote akaingia, mtego ukakukamata. Leo yanatoka, leo yanatoka, leo yanatoka kwa jina la Yesu. Safisha nyayo zako, safisha, safisha kwa maji ya baraka kabla hujawekewa yale ya mwili. Safisha kwa yale ya kiroho, safisha kwanza, safisha nyayo zako. Imewezekana hauna utayari, kila unalopanga haufanyi kwa sababu miguu yako imefungwa. Walifunga kwenye nyayo, mipango wakaua, mafanikio yako wakaua. Omba, omba, takasa, takasa nyayo, takasa. Chukua maji ya baraka kwenye ulimwengu wa roho, osha, osha kwenye ulimwengu wa roho kabla hujaja. Osha, osha, nawisha miguu yako kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Magonjwa ya kurithi yanatoka jioni ya leo. Magonjwa sumu uliokanyaga na pepo uliokanyaga leo yanatoka. Kanyaga, kanyaga nyoka, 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 nyoka. Nyoka. Inawezekana nyumbani kwako kuna joka linakaa mlangoni, linakaa kwenye koko, linakaa linameza maendeleo yako. Kanyaga, kanyaga, umepewa mamlaka, kanyaga, umepewa tayari mamlaka kwenye miguu. Kanyaga mama, kanyaga baba, kanyaga ropo popo, kanyaga, usiogope, kanyaga kwa moto wa Yesu, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga hayo majini, kanyaga mashetani yaliyotuma kwako, kanyaga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako, angalia chini, kama nyoka amekuwa kama uji. Mwaze yule anayekufanyia mabaya, amekuwa kama uji au hajawa kama uji? Sijasikia. Amekuwa kama uji, hajawa kama uji? Kama amekuwa kama uji, piga makofi kwa Bwana.